Nilipokaa kikao na Mungu tukazungumza ya mambo hii ya kujenga pale, Mungu akanambia hao waumini hamna kitu hapo.
Kila mtu huamini imani yake, kwani watu wengi husema imani yako ndiyo itakayokuponya. Licha ya kwamba wapo watu wanaoamini uwezo wa miungu, ushirikina na hata wengine huamini vitu visivyoaminika kuwepo pia. Dunia imekuwa na wachungaji wa kila aina, manabii na hata maaskofu pia. Uwepo wa wote hawa, wapo wenye kuabudu Mwenyezi Mungu na wengine kuabudu miungu pia. Hebu tuishie tu hapo. Hasa leo nahitaji kumzungumzia kidogo tu uwepo wa nabii mkuu GeorDavie kutokea kule Arusha. Ni mwezi mmoja sasa tangu aseme amewahi kukaa kikao na Mwenyezi Mungu. Je, ni kitu gani walizungumza? Basi tupate kumtazama GeorDavie akitupatia simulizi yote hii. Mimi ni Ezekia Mtewere kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Nilipokaa kikao na Mungu tukazungumza ya mambo hii ya kujenga pale, Mungu akanambia hao waumini hamna kitu hapo. Hawawezi kujenga hiyo kitu. Hawawezi hata miaka 10 hawataweza kujenga. Yaani watachangisha, utachangisha na kuchangisha mpaka miguu yako itachakaa kwa kusimama kuchangisha. Kwa hiyo wajengee jumba la kudumu. We wajengee, mimi nimeweka nguvu na uwezo kwako, wajengee. Ukimaliza hiyo kazi basi utakuwa umefanya kazi nzuri. Maana mimi nikiwaambia bilioni, hebu leteni basi hata milioni 500, ni kamzozo. Na nadhani utakuwa sio kamzozo kadogo, ni mzozo hatari. Hapo ndo utakuwa mwanzo wa waumini wengine kuondoka kanisani. Kwa hiyo sasa pongezi naona ni sawa. Wewe hata ukitoa milioni 5, 10 ni pongezi tu. Huwezi kuniambia unatoa ya kujenga hapo. Itabidi ulete milioni 100. Ukileta milioni 100 ndio unasema sasa umeleta hela ya kujenga. Itabidi nikutangaze kwamba umeleta hela ya kujenga. Lazima nishike na mkono wako hivi. Huyu kaleta hela ya kujenga milioni 100. Lakini milioni 5, milioni 10 jamani, hiyo ni nini? Pongezi. Pongezi. Ili tupishe kazi ifanyeje? Iendelee. Jamani, ujenzi unaenda vizuri na hata masaa haya ambayo tumeyatumia kuwa ibadani tumewakatisha kazi wajenzi, kwa sababu wangekuwa wanajenga pale pangekuwa na kelele. Kwa hiyo imebidi wakae nje huko ili kwamba tumalize jambo letu. Ile nyumba ikiisha ni nyumba ya kudumu. Ile hamtaweza kujenga nyumba nyingine tena. Ile pale ndo nyumba ya kudumu. Kwa hiyo nawajengea nyumba ya kudumu. Unajua kama una fedha na mambo yanaenda, wewe siku hazijali sana, kwa sababu huna unachowahi wala unachochelewa, yani uko sawa. Inayokuja ije, kwa sababu unajua kukabiliana. Jamani, kumbukeni naongea hivi, haya maneno ni ya mtu ambaye mikono yake imenyanyuliwa juu kwa ajili ya ushindi wenu. Sasa kama nimeongea masuala ya hela, masuala ya nguvu ya uchumi, na mkono umenyanyuka, unategemea nini?
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.